Njoo nami kwenye safari. Ni safari ya wote Afrika, safari inayotuingiza moyoni mwa Mungu wa upendo. Ungana nami katika safari hii, safari ya Tumaini Afrika.
Mara nyingine tena, mtazamaji na msikilizaji mpendwa wangu, nasema asante kwa kuwa pamoja nami kila wakati tunapoanza kipindi na mafundisho haya ya Safari Afrika katika Hope Channel. Ninakukaribisha kwa njia ya kipekee. Asante kwa ripoti ambayo tunazipokea kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya na hata nje. Tunasema Mungu azidi kuwabariki nyote zaidi, muendelee kutupatia ripoti hizo tunapoendelea pamoja. Mchana wa leo, wakati wa leo, nina salamu za kipekee kwa watu wale wanaokaa Nyanza, Amosiuru, na hata wale wanaokaa sehemu za Kisii, Mbia Munemwensi, na wale wanaokaa sehemu za Rift Valley kule Eldoret, Chamge Tugulu, basi na wale wanaokaa sehemu za Kajiado, Sobae. Nasema asante kwa kituo kile cha pale Ongata Rongai ambao watu wengi wanaendelea kuja wakiwa katika soko. Kule Mombasa tunasema asalamu alaikum na karibu sana na ujisikie huru. Wakati huu tunapoanza, kama ni mara yako ya kwanza, nataka tusalimiane kwa salamu zetu za Safari Afrika. Safari Afrika, njoo ujione.
Buyamore mwesi mwaseo morega.
Hila hata mimi sikulifahamu.
Oh, umejifunza. Wapendwa, ninapenda sana kuwakaribisha kwa njia pekee na kuomba ya kwamba mibaraka ya Mungu ikapate kuwa na wote ambao mnatuangalia kwa vituo vyenu na wale wote ambao mko hapa Nairobi Central. Tunafurahi sana kuwa pamoja nanyi tena katika siku hii ya leo. Wapendwa, jana mtumishi wetu alitugusia kuhusu rubani wetu mkuu ambaye ndiye ambaye ameongoza kifo, ameongoza kwa kifo. Ninapenda kuwakumbusha ya kwamba wote tumetenda dhambi na kwa sababu hiyo tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi hii ndio ambayo inatusababisha tuweze kukosana, kugombana, vita kati ya kabila na kabila, jamaa, ndugu, hata mume na mke. Na tumeona ya kwamba tunapogombana mara nyingi huwa tunatafuta wapatanishi, nao wanaweza kutupatanisha. Lakini napenda kukukumbusha mpendwa ya kwamba wapatanishi hawa wanaweza kutupatanisha tu kwetu sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe. Kamwe hawezi kutupatanisha na Mungu. Tunaye rubani mmoja tu ambaye ndiye mpigania uhuru wetu mashuhuri, na huyu si mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Ninapenda kumpendekeza huyu Yesu Kristo mbele yako siku ya leo, ya kwamba kama bado una sita sita, kama bado hujaamua kumpokea na kumkubali, ninakusihi mkubali huyu, kwa sababu utakapomkubali yeye yuko pamoja na Mungu akitaka kutupatanisha kwa pamoja. Leo tena kuna somo zuri na la pekee, japokuwa linasikitisha hasa kwangu. Mimi ni mmoja wapo wale watu ambao wanaogopa sana kusimama mahakamani, na ninajua wengi wenu pia mnaogopa sana kusimama mahakamani. Lakini kitu kinachonifanya niogope zaidi ni kwamba pale ambapo nakuwa sijatenda kosa na ninapofikiria kwamba huenda ninapokuwa mahakamani mahakimu wasitumie haki, wakati mwingine wanaweza kunihukumu kwa uongo, badala ya kutumia haki wakaniona kwamba mimi nina hatia, na hilo linaumiza sana na linatumiza wengi. Katika safari yetu ya maisha, kila mmoja atasimama hukumuni peke yake akijibu maswali yale ambayo ataulizwa na hakimu. Mpendwa, napenda nikukaribishe siku hii ya leo kwa sababu mtumishi wetu atakueleza namna ya kujibu kesi wakati utakapokuwa mahakamani. Karibu.
There's life in a look at the sacred cross. Jesus has said, look unto me. Earth with its Is only dross, bright treasure beyond through the cross I see.
In a look there's life for thee.
In a look there's life for thee. In a look at Calvary.
Blessed thought salvation free.
Blessed thought salvation free. By a look at Calvary, at Calvary. I look to the cross every day and hour, trusting the promise God has given. None ever fall neath the tempter's power, whose weapon is prayer and whose strength is heaven.
In a look
In a look there's life for thee. In a look at Calvary.
blessed thought salvation free.
Blessed thought salvation free. By a look at Calvary, at Calvary. When first to the Savior I raised my eyes, sweet was the smile that fell on me. Oft as the clouds of temptation rise, I look at the cross till my strength shall be.
In a look there's life for thee.
In a look there's life for thee. In a look at Calvary.
Blessed thought salvation free.
Blessed thought salvation free. By a look at Calvary, at Calvary.
Mpendwa, ni Yesu aliyesema, nitakapoinuliwa juu nitawavuta watu wote kuja kwangu. Ameinuliwa juu katika mikutano hii ya Safari ya Tumaini, na ninafahamu uko mahali hapa kwa sababu Yesu na habari njema za huyu Yesu Kristo aliyeinuliwa juu zimegusa moyo wako na unasikia faraja na ungependa kusikia mengi zaidi na hasa kupata mguso huu wa Yesu Kristo. Yeye yu hai, ni kuhani mkuu kule mbinguni, akituombea na akitutayarishia makao kama alivyosema. Manake alirudia tena akisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, ninakwenda na nitarudi tena. Huyu Yesu atarudi. Lakini hata kabla hajarudi, jioni hii ya leo nina habari njema tena kwako ya kwamba yuko hapo ulipo. Yuko hapo ulipo. Unaweza kufumba macho pamoja nami, mwambie huyu Yesu, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Umesimama pembeni mwangu, ninaomba unikumbatie. Nimekuja kwenye mikutano hii kwa sababu neno lako linanipa faraja. Mwambie huyu Yesu ya kwamba nina mizigo inayonisumbua ya maradhi, nina mizigo ya misongo ya damu na shinikizo linalonisumbua. Watoto wamekuwa ni tatizo kwangu na mume wangu pia, au mke wangu ananisumbua. Ninaomba ubebe mzigo wangu. Na Yesu huyu anasema, ndio, ninakusikia mwanangu, ninakugusa na ninakupenda. Nitakupa amani na faraja ambayo itakutawala sasa na siku zote za maisha yangu. Ninachokuomba tu, Yesu anasema, tembea nami usiniache. Je, unaweza kumwambia Yesu katika agano hili, sitakuacha, nitakaa nawe milele na milele. Mungu awabariki na kuwalinda. Amen. Ninapenda kulima na hasa mahindi yananifurahisha kulima. Huwa wakati yakiwa yameota yamefika urefu huu, yanapendeza ukifika shambani. Niligundua ya kwamba ikiwa ninatoka ofisini na kichwa kinaniuma, nikienda nikitembea katikati ya shamba, nione mahindi yalivyonawiri, yanavyopendeza, hata kile kichwa kinakoma kuuma. Inapendeza. Na unapofika wakati wa mavuno, wakati huo tena unakuwa wa pekee sana. Hebu ingia katika shamba, halafu ukute mhindi umezaliwa. Mihindi mingine imekuwa imezaliwa, imekuwa mpaka mizito, imeanguka kidogo. Unafurahi moyoni.
Hata kabla hujalila, kuna lingine hata unashindwa kulikata, unasema hili ni zuri mno, nilikate namna gani? Na halafu unaweza kukuta mhindi mmoja, lakini una mihindi miwili yote imeanguka. Haleluya! Inapendeza namna gani! Mwenye shamba ambaye anapenda shamba lake hakai mbali, anakuwa karibu, na mara nyingi anapenda kuzunguka katikati ya lile shamba akiliangalia ya kwamba lina afya gani, hali yake ikoje, na akikuta ambavyo ni vigeni ambavyo hakukusudia viwepo katika shamba, huchukua mkono wake na kuvishughulikia na kuvihudumia. Mungu naye analo shamba lake. Shamba lake ni wewe. Haleluya. Wewe msikilizaji, wewe ndiye shamba lake. Na jione ya kwamba uko pale shambani, na pale shambani anakutembelea, yuko katikati yako, anakugusa kwa furaha, kwa sababu wewe ni mwanawe, unamvutia mno. Wewe ni binti yake, unamvutia mno, anajali. Huyu Mungu hakai mbali na shamba lake kabisa. Mwanadamu anaweza akalala asijue ya kwamba kuna nguruwe wameingia katika shamba, lakini huyu Mungu wako halali. Haleluya! Yeye yu macho masaa 24 akikuangalia, na anasema atakupatia hata malaika watakulinda na kukutunza. Utembeapo usiogope, upandapo milima hata iwe mikali usiogope, kwa maana gongo langu na fimbo yangu viko pamoja nawe, usiogope. Ndio maana anasema katika Yeremia 17, ili uone huyu Mungu alivyo karibu sana nawe. Anasema hivi katika Yeremia sura ya 17 na mstari huu wa 10, mstari wa 10. Anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Huyu Bwana hayuko tu pembeni mwako na katikati yako, huyu Bwana hata huingia katika moyo wako. Yeye yu karibu kiasi hicho, na ninajua ya kwamba kwa wengine linatisha, hasa katika kizazi cha leo. Kizazi cha leo tunazungumzia hili swala la privacy. Ninataka niwe peke yangu, nimejenga ugo umenizunguka, sitaki mtu yeyote aingie humo ndani aangalie kuna nini. Lakini wakati ninapokuwa na matatizo, ninasema Mungu wangu nikumbatie. Usimruhusu Mungu awe karibu nawe na ndani yako kwa kipindi tu, mruhusu awe nawe siku zote za maisha yako. Ndicho anachochagua na ndicho anachokipenda. Yeye hukaa karibu na shamba lake, na hili shamba analichunga vizuri sana. Ningekuwa na muda ningekupeleka, kwa sababu ramani hii ya neno la Mungu ina mengi mno. Tena niwaambie wasikilizaji, haya tunayoyazungumza hapa tunagusa tu juu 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 ya mambo matamu mno, mazuri mno ambayo Mungu ametupatia katika hii ramani. Naipendekeza hii ramani kwako. Hata mikutano hii tunakaribia kufika mwisho wake, lakini ni mwanzo tu. Ninakuomba ya kwamba ikumbatie hii ramani kwa moyo wote. Ina mengi mno ambayo ukiyafahamu utapata hekima ya maisha ambayo itafanya safari yako kuwa safari ya tumaini siku zote za maisha yako. Na hivyo huyu Mungu leo ninataka tumlete kwa karibu zaidi. Maisha yana gharama sana kiasi ya kwamba yasichukuliwe juu juu. Na hivyo kwa sababu tulisema ya kwamba Mungu amekukabidhi maisha, wewe si mali yako wewe mwenyewe. Siku moja kuna kutoa hesabu. Nilivyoutumia mwili wangu, nilivyotumia ile zawadi ya muda Mungu alionipatia, kuna vile vipawa ambavyo Mungu alivikupatia pia, ambavyo ni vipawa vya pekee mno, tena vina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana ikiwa tu utakubali kuviendeleza. Na hata hivyo, hili neno la Mungu linaweza kukuonyesha namna ya kuvikuza na kuviendeleza hivyo vipawa katika maisha yako. Na hivyo ikiwa Mungu alitupa, ana haki ya kuja na kuuliza siku moja, vikoje na viko wapi? Ni haki. Haki yake mwenyewe ambayo hakuna yeyote atakayeipinga, kwa sababu wewe si mali yako mwenyewe, hakuna chako ulicho nacho.
Amekupa, na kwa sababu amekupa, tarajia tu kwa haki ya kwamba siku moja huyu mwenye shamba ambaye hakai mbali atakuja kuuliza ikoje. Zawadi moja nyingine ambayo napenda sana ambayo Mungu amekupatia ni wale ambao mmeoana kuolewa na wengine, Mungu amewapatia zawadi ya watoto. Kuna siku atakuja na kuuliza, wako wapi wale watoto niliyokupatia? Tumia hii ramani kuwalea watoto wako, ili iwezekane siku ile akija akisema wako wapi wale watoto, useme tu kwa furaha ya kwamba ni hawa hapa ulionipa zawadi kubwa. Na mafundisho haya yako mengi sana ya jinsi ya kuwaleta hawa watoto kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mwenye watoto. Kwa hivyo ni namna gani tutakabiliana? Namna gani tutakabiliana na kesi za barabarani katika safari ya tumaini? Uzuri ni kwamba katika kesi za barabarani haziko nyingi kama tunavyozikuta barabarani. Tutakuja kuikuta siku moja. Matendo 17. Matendo 17 na mstari, na nitasoma mafungu kadhaa hapa. Matendo sura ya 17 na mstari wa 31. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki. Ninalipenda hilo. Ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Mungu ameweka siku ambayo kwayo hiyo atauhukumu ulimwengu. Na unapozungumzia ulimwengu, hazungumzii wanyama, hazungumzii mimea, hazungumzii samaki wa baharini au ndege wa angani. Anapozungumzia hapa ulimwengu, anazungumzia wale aliowapa mamlaka ya kuwa watawala, wale walio kilele cha uumbaji wake, wale ambao aliwafanya kuwa wafalme, wanadamu ambayo ni wewe na mimi. Kuna siku anakuja na atauhukumu ulimwengu. Wakorintho wa pili sura ya 5. Wakorintho wa pili sura ya 5 anasema hivi: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni nini? Ni mabaya. Tunaishi katika ulimwengu ambao kuna mema na mabaya. Tunaishi katika ulimwengu ambao kuna pambano kati ya huo wema na ubaya, Mungu na shetani. Na hivyo hilo tu kuwepo ya kwamba kuna chema na kibaya linadai ya kwamba iwepo hukumu itakayoamua ya kwamba ni kipi kilicho chema na ni kipi kilicho kibaya. Iwepo hukumu itakayoamua ya kwamba ni yupi ambaye mbele za Mungu ni mwema na ni yupi ambaye mbele za Mungu ni mbaya. Kwa hivyo hukumu imetupasa hiyo sisi sote kufika mbele ya hizo hukumu za Mungu. Kwa hivyo tuishi namna gani? Ukishafahamu ya kwamba kuna hukumu, ukishafahamu ya kwamba kuna kuwajibika, ukishafahamu ya kwamba kuna kutoa hesabu ya jinsi tulivyoishi mbele ya yule aliyetupatia uhai na maisha, ni vizuri uishi ukiwa na ufahamu huo. Ndio maana katika Mhubiri sura ya 11 na mstari wa 9, Mhubiri sura ya 11 akielekea kwa vijana, huyu mwenye busara akijua kwamba vijana tuna moto mwingi na nguvu nyingi, anatukumbusha tu ya kwamba wewe kijana, sawa, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta wapi? Atakuleta hukumuni. Kwa hivyo ukijua ya kwamba kuna kutoa hesabu mbele za Mungu kwa kile alichokukabidhi, ikiwa ni wewe mwenyewe na hivyo vingine vyote, ishi na tenda kwa furaha tu, lakini ukijua ya kwamba kuna hukumu, kuna kutoa hesabu wakati fulani Bwana atakapokuja. Kwa hivyo maisha yako kila unapoishi, kwa kila jambo, angalia kwanza kwa mtazamo wako wa maisha, kwa kila jambo unalolifanya, Tazama ya kwamba hili nikitokea nalo siku ya hukumu litafananaje mbele ya yule Mungu ambaye yeye ndiye ameniumba akanikabidhi vyote hivi nilivyo navyo. Nitatokeaje? Nitakuwa ninafanana fananaje? Je, nitashinda au nitashindwa? Daniel alionyeshwa hiyo picha. Mnamkumbuka huyu Daniel ambaye katika moja wapo ya mikutano yetu tulitangaza ya kwamba alitokea mbele ya mfalme Nebukadneza akaweka shingo yake kwenye kitanzi akimwambia mfalme, unataka kuua wataalamu wote? Hebu ngoja kidogo, yuko Mungu wa mbinguni, nitakwenda nitawasiliana naye, naye atanionyesha. Na kweli huyu Daniel akaenda kwa Mungu akamwomba Mungu. Kama ikiwa ukichagua na wewe ukimwomba Mungu, Mungu anakufanyia mambo katika maisha. Amina. Mungu anakufanyia, usikae mbali naye, muombe. Na hivyo akamwomba Mungu na Mungu akamwonyesha ile sanamu na ile ndoto ambayo Nebukadneza alikuwa ameiona kama Nebukadneza alivyoona. Nebukadneza akashukuru mno mpaka akampa mazawadi mengi, mpaka akamfanya kuwa waziri mkuu wa serikali yake, japokuwa yeye alikuwa ni mtumwa. Kwa hivyo huyu Daniel aliyeonyeshwa ile njozi ya yule mfalme ambayo ilikuwa ni kweli, na historia tuliwaonyesha inaonyesha vizuri tu ya kwamba ile ndoto ambayo alionyeshwa Daniel ilikuwa ni kweli kabisa, utabiri ambao umetokea. Sasa huyo huyo Daniel anaonyeshwa na Mungu katika sura ya 7. Daniel sura ya 7. Twende pale tuangalie mstari wa 9. Daniel akaonyeshwa, anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikafanya nini? Vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Anajaribu kueleza na kutafuta maneno ya kibinadamu ya kueleza hicho ambacho amekiona, anayasakasaka. Unaweza kuona akitapatapa hayapati sawasawa. Mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu wakamtumikia, na maelfu kumi mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Ninataka nimsikilize kwa makini Daniel, kwa sababu kitabu cha Daniel ikiwa utajifunza kwa karibu, sio ile ndoto tu. Kuna mengine mengi hapo yametolewa kama unabii na ambayo yametimia na historia inaonyesha yametimia. Kwa hivyo hata hiki alichokionyeshwa Daniel ni cha hakika. Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa. Sasa huenda hata mpaka sasa, msikilizaji, unasikia woga, unaogopa ya kwamba wow, nitatolewa mbele ya hukumu, nitasimamaje mbele za hukumu za Mwenyezi Mungu? Inaogopesha. Nilikuwa sijawahi kushtakiwa na sijawahi kushtakiwa. Kwa hivyo nilikuwa sijaenda mahakamani hata siku moja, mpaka wakati fulani hakimu mmoja ambaye ni rafiki yangu akaniambia, lakini mchungaji, ni vyema ufike mahakamani uone tu linaloendelea, ukajifunze yanayoendelea. Kwa hivyo nilikwenda nikaingia wakati fulani, nikakaa na alinieleza namna ya kukaa kwenye mahakama na heshima nayotakiwa kuwa nayo pale mahakamani, na kweli niliona linaloendelea inatia woga, inatia woga. Unaweza kuwa na wasiwasi, lakini leo nina habari njema. Unaweza kusimama mbele za Mungu katika mahakama yake bila woga wowote, bila woga. Njoo nami nikuonyeshe ya kwamba ni kwa nini huna haja ya kuogopa hukumu. Badala yake, utakapofahamu hili, omba ya kwamba hukumu hiyo ije. Usiombe ya kwamba ichelewe, omba tu ya kwamba ije, kwa sababu hukumu hii ya Mungu ni habari njema. Haleluya, ni habari njema. Inakuwaje habari njema? Unajua mahakama zetu za duniani hapa, kama Nako alivyokuwa anasema, anaweza kuingia unatetemeka, unajua huna hatia, lakini kwa sababu kuna rushwa wakati mwingine, halafu ni binadamu na binadamu wakati mwingine hukosea, Huna uhakika ya kwamba kweli utashinda au utashindwa. Kwa hivyo ipo sababu ya kuwa na woga. Ninakumbuka utafiti huu uliofanywa kule Marekani ya Kaskazini mwaka 2000 mpaka mwaka 2001, ambao katika utafiti huo walichukua kesi 290 wakachunguza na baadhi ya matokeo yakaonyesha ya kwamba mahakimu waliamua na kufanya hukumu ya makosa kwa 12%. Ya kwamba ikiwa kuna 100 waliohukumiwa, 12 hukumu zao hazikuwa sahihi, zilikuwa zimekosewa. Na ya kwamba lile baraza la mahakama, jury, lenyewe lilifanya makosa tena zaidi, ya kwamba katika watu 117 walihukumiwa kwa makosa. Ikiwa na maana wapo waliopelekwa waliofungwa lakini hawakustahili kufanya nini? Kufungwa, na wapo walioachiwa huru lakini kwa kweli ilibidi wao ndio wafanye nini? Wafungwe. Hii ni ulimwengu, hao ni binadamu, kuna makosa. Kuna wakati nikiwa Marekani ya Kaskazini huwa ni kuna channel nikiwa na muda napenda kuiangalia, wanarudia makosa yaliyofanywa miaka ya nyuma ambayo wameendelea kutafuta habari zaidi, na wakakuta nyingi. Unashangaa ya kwamba ushahidi uliopatikana baada ya yule mtu kutumikia kifungo unaonyesha ya kwamba hakuwa na hatia, lakini ameshatumikia miaka 10 ndani ya jela. Lakini sasa ushahidi ukitoka unaonyesha ya kwamba alifungwa kwa makosa. Inaumiza kupoteza miaka 10 ndani, lakini kumbe hukuwa na hatia ambayo ilistahili ufungwe. Linaweza likatokea. Mahakama zetu ni nzuri, zinafanya kazi kwa kujitahidi, lakini pia kuna shida hizo ya kwamba kuna mipaka ya kibinadamu inayofanya kwamba ukienda unaweza kuwa na woga na wasiwasi. Wapendwa, mahakama ya mbinguni ukiikabili usiogope. Haleluya, usiogope, kwa sababu kwanza ushahidi utakaotolewa ni wa hakika, hauna dosari, hauna makosa, kwa sababu ushahidi huo hautolewi na mwanadamu. Ushahidi huo ni Mungu mwenyewe atakayeutoa huo ushahidi. Na Mungu ni wa kweli, Mungu ni wa haki, na hivyo ushahidi huo atakaotoa, huyo ushahidi huo utakuwa ni wa kweli. Unajua hapa duniani tunajitahidi sana kuona ya kwamba tutafanyaje ili ushahidi uwe na uhakika. Hivi juzi nilipokuwa nasikiliza kwenye BBC, wameamua ya kwamba maaskari wanapovaa ile kofia yao sasa waweke kamera pia, ili wanaposhughulika na huyu mhalifu, lakini kamera nayo inaandika huko, ili ikifikwa mahakamani hakuna kurukwa au hakika kusema ya kwamba ushahidi hautoshi. Ikiwa wanadamu wanaweza kujitahidi kuweka ushahidi usiopingika, fahamu ya kwamba Mungu ni bora zaidi kuliko mwanadamu. Kwa hivyo ushahidi wake ni wa uhakika. Hana hila, anakupenda. Kwa sababu anakupenda, hawezi kukufanyia lilo baya, ila hawezi kulazimisha kinyume cha mapenzi yako. Kile ulichokichagua atakiheshimu. Sasa huo ushahidi utakuwaje? Sikiliza Daniel alivyosema, asema hukumu ikawekwa, vitabu vikafanya nini? Vitabu vikafungulia. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 13. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 13 anasema hivi: hakuna kiumbe chochote kilichofichika mbele ya Mungu. Kila kitu kimefunuliwa wazi mbele ya macho yake, yeye ambaye kwake tunapaswa kutoa hoja ya nini? Ya matendo yetu. Tofauti kabisa na binadamu. Watoto wangu wetu wanaweza kutuficha chochote wanachokifanya. Mimi naweza kumficha mke wangu mambo ninayoyafanya, mke anaweza kunificha mambo yake anayoyafanya, lakini mbele za Mungu hakuna kilichofichika, kwa sababu yeye yuko kwenye shamba lake. Ni mwangalizi makini wa kuangalia ni nini kinachoendelea, ili ikiwa kuna msaada unatakikana, atakuwa pale kutoa huo msaada. Hatapita tu, ni mpaka umkatalie ya kwamba usiniguse, sikutaki, sina haja nawe. Hatajilazimisha. Badala yake Atasimama akikubembeleza, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Ah, Mungu wa namna gani ambaye ni mkuu kuliko wanadamu wote, anakuja anakubembeleza, bembeleza, bembeleza. Mungu wa pekee, Mungu wa upendo. Lakini basi vitabu, kwa sababu Mungu hakuna kilichofichika kwake, anaona vyote. Unajua hata hapa Kenya niliona kwenye taarifa ya habari, waandishi wa habari nao pia wamechukua hizo kamera, wanaweza wakakufuata mpaka unakokwenda. Ni baadaye tu unakuta taarifa zimetokea ya kile ulichokitenda siku hiyo, ukashangaa. Kamera zinaweza zikakufuata, lakini haziwezi kukufuata kila mahali. Hakuna mahali unapoweza kujificha na uso wa Bwana, kwa sababu wewe ni mwanaye. Anajali na kutaka kujua kwamba unaendeleaje, hali yako ni vipi, uko salama au hauko salama, kwa sababu anakulinda kila siku. Sikiliza hili, Mungu asingekuwa anakulinda kila siku, usingekuwa hapa. Na hivyo japo kuwa unamkataa, kataa, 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 lakini mara nyingi yupo pale tayari akikusaidia na akijaribu kukuokoa, akijaribu kukulinda katika maisha yako. Kwa hivyo yeye ni Mungu aliye karibu nawe. Usimtake tu katika jambo moja la kukulinda, usimtake tu katika jambo moja la kukusaidia, lakini ukamkataa katika mambo mengine ambayo hayo pia nayo yana msaada kwako katika maisha. Mkubali wakati wote katika kila jambo na kila hali. Jambo tu ni hili, nikutahadharishe msikilizaji, kuna mahali Mungu haendi. Kuna mahali Mungu haendi. Mahali penye machafuko, mahali penye anasa, unasimama peke yako. Na hivyo shetani akikutafuta mahali pa kukupatia ni mahali pa anasa, mahali pa machafuko. Ndiyo maana Mungu anasema kaa macho, kuna maeneo hayastahili uende, kwa sababu hayo yako chini ya utawala wa shetani. Na shetani ikiwa utamwachia nafasi, kazi yake ni moja. Ningewapatia kisa cha kweli. Kazi yake shetani amesema kwa kauli yake mwenyewe ya kwamba hata akikupatia kinachoonekana kizuri kwa sasa, makusudi yake ni kukuharibu kabisa. Kwa hivyo usitembee kwenye uwanja wa shetani. Tembea mahali na uwe mahali ambapo unajua ya kwamba malaika wanaweza kuwepo wakakulinda. Mungu anaweza kutembea pamoja nawe akakusaidia. Lijali hilo katika maisha yako, ikiwa kweli unajali maisha yako. Kwa hivyo vitabu vipo ambavyo Mungu anavitunza. Yapo mafungu kadhaa. Wafilipi 4 na mstari wa 3. Wafilipi 4 na mstari ule wa 3. Anasema hivi, Clement, na ni sehemu ya katikati, anasema na Clement naye na wale wengine, wenzangu wengine wote ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha nini? Kitabu cha uzima. Danieli anaona kitabu, Paulo anaandika juu ya hicho vitabu ambavyo Mungu anavitunza, na ni vitabu vyenye makusudi ambayo pia utakuta yameelezwa vizuri tu katika Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 5. Anasema hivi, na haya ni Yesu Kristo ndiye ananukuliwa akisema hivi, mshindi atavikwa hivyo kwa mavazi meupe, nami sitalifuta jina lake kutoka katika kitabu cha nini? Cha uhai. Kitabu cha uzima, kitabu cha uhai. Jina lako linaweza kuandikwa katika kitabu cha uhai. Tena nitakiri kwamba ni wangu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika. Haleluya! Inapendeza kiasi gani Yesu akisema huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni wangu, kwa sababu jina lake limeandikwa katika kitabu kile cha uzima. Malaki yeye anakiita ni kitabu cha vitabu vya ukumbusho. Malaki sura ya 3 na mstari wa 16. Malaki sura ya 3 na mstari ule wa 16. Anasema hivi, ndipo wale wanaomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari nini?
Neno lake. Kwa hivyo katika Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo utakuta ya kwamba hivi vitabu vya kumbukumbu vinarudiwa rudiwa ya kwamba vimewekwa. Mungu anaviandika. Mwingine anaweza kuuliza ya kwamba lakini ni nani ambao wanaviandika? Hayo mafungu sikupatii jioni hii ya leo, lakini wewe ikiwa unataka kusoma maandiko matakatifu utagundua ya kwamba Mungu anao jeshi kubwa la malaika ambao kila siku hupanda na kushuka, na wao humpelekea taarifa vizuri tu ya mambo yanayoendelea, lakini wanaweka kumbukumbu za maisha yako. Hizi kumbukumbu zinazowekwa si kwa ajili ya Mungu, kwa maana ya kwamba Mungu hahitaji kuandika ili kukumbuka. La hasha. Yeye ni Mungu, anayafahamu yote na ana uwezo mkubwa kuliko tunavyofahamu. Kwa hivyo yeye hayaandikwi haya kwa ajili yake yeye mwenyewe. Lakini kumbuka ya kwamba mmoja wa wale ambao wanashtakiwa ni Mungu mwenyewe. Shetani akimshtaki ya kwamba hana haki. Halafu miongoni mwetu sisi wenyewe kuna ambao wamekubaliana na shetani, kuna linaloitwa kanisa la shetani, nao wamekubali ya kwamba Mungu hana haki. Na hivyo hao nao watahitaji maswali yao yajibiwe. Na Mungu anaweka kumbukumbu hizi ili mwanadamu yeyote atakayekuwa na maswali, maswali yake yajibiwe, ili hatimaye aseme hivi, hukumu zako ni za kweli, hukumu zako ni za haki. Kwa hivyo kumbukumbu hizo zinazowekwa na malaika zina makusudi ya kwamba maswali yatakapotokea, ushahidi wa kweli utokee vile vile. Maswali yatakapotokea na mashaka, uwepo ushahidi utakao kuwa wazi. Yeremia sura ya 2 na mstari wa 22 anasema, maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sababu nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema nani? Asema Bwana. Kwa hivyo ni hakika ya kwamba Mungu hutunza kumbukumbu, na habari njema katika hukumu ya Mungu ni kwamba ushahidi ni wa hakika. Haukutunzwa na mwanadamu, umetunzwa na Mungu mwenyewe. Hebu tuangalie Mungu atatumia nini kuhukumu? Ni nini kitakachokuwa kigezo? Kwanza niliweke hili swala vizuri. Wewe na mimi tunaokolewa kwa neema ya Yesu Kristo peke yake. Hatuokolewi kwa sababu tunastahili. Hakuna chochote unachoweza kukifanya cha kukustahilisha wokovu. Hakuna. Maandiko yanasema hata ukikusanya matendo mema mengi utagundua ya kwamba mbele za Mungu hayo matendo mema ni kama uchafu, ni nguo iliyochafuka. Kwa hivyo hakuna chema tunachoweza kwenda kwa Mungu nacho tukasema ninadai wokovu kwa sababu niliishi hivi, nilifanya hivi. Ni neema ya bure bure kabisa. Unachohitajika tu ni kwamba mpokee Yesu Kristo na kusema umekufa kwa ajili yangu, nami sasa maisha yangu ninayaweka mikononi mwako. Ninakupenda, ninakutamani, wewe ni Mungu wangu. Ukishamkubali kwa moyo wote, kwa moyo wote, ile neema inakuja inafanya kazi yake. Haleluya. Ukimkataa, umekataa hiyo neema na wokovu sio wako. Kwa hivyo ukimkubali Yesu Kristo, lakini kuna wengine wanaifanya hii neema kuwa kitu cha kuchezea. Usichezee neema. Ya kwamba kwa sababu kuna neema nitaishi ninavyopenda, nitacheza na maisha ninavyopenda. Unachezea neema. Neema si kitu cha kudharau, neema si kitu cha kupuzia. Neema ilichukua maisha ya mwana wa Mungu. Neema ni kitu cha thamani sana. Kwa hivyo ili kupokea neema, ikiwa kweli umempenda Yesu Kristo na Mungu wako kwa moyo wako wote, Mungu alisema hivi, mkinipenda mtashika nini? Amri zangu. Si kwamba amri zitawaokoa, lakini Mungu anasema nimewapatia kioo ili unapotazama ukikuta ya kwamba kila wakati wewe ni kuasi, ni kumwasi Mungu tu, unajua ya kwamba huyu Mungu nampenda kwa maneno, sijampenda kweli kutoka moyoni. Manake Mungu analia wakati mwingine, hawa watu wananiabudu bure kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na nini? Mbali nami. Mungu anataka umwabudu na umpende kutoka moyoni, si kutoka mdomoni. Unafiki unamchukiza. Unafiki haupendi kabisa.
Kwa hivyo Mungu anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Kwa hivyo ametupatia habari njema nyingine ya hukumu ya Mungu ni kwamba kioo cha kujitazama, kujiandaa kwa ajili ya hiyo hukumu ametupatia. Haleluya. Ni sawa na mwalimu anasema nitaleta mtihani kesho kutwa, maswali ni haya, nenda kayasome. Umepewa. Una nini tena kitakachokuwa kigumu? Kinabakia ni uamuzi wako wewe mwenyewe. Matendo yetu ndiyo yatakayoonyesha unampenda Mungu au humpendi Mungu. Sasa sikiliza, kuna matendo mengine ni mazuri kabisa, lakini hayatokani na kumpenda Mungu. Ndio maana Yesu anasema si kila anayeniambia kwa Bwana, Bwana, Bwana atakaye urithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu unaweza kufanya mambo mazuri, lakini ni kwa ajili ya Mungu anayeitwa mimi, ubinafsi. Mimi, mimi, mimi. Ndiye unayemwabudu, lakini unatumia jina la nani? Jina la Yesu. Unalitaja jina la Yesu kwa mzaha na kwa bure. Mungu unayemwabudu ni mwingine, lakini wewe unachotegemea ni kwamba Mungu apate kusikia na kuokoa. Mungu, kumbuka, haangalii matendo ya nje. Mungu huangalia kinachotoka moyoni. Matendo yanayoanzia moyoni kwa sababu ya upendo wa Mungu, hayo matendo yanamletea Mungu utukufu mkubwa. Haleluya. Na hayo ndiyo yanayopamba maisha ya mwana na binti wa Yesu Kristo. Hayo ndiyo yanayopamba. Kwa hivyo katika Matendo sura ya tuangalie kwanza Mhubiri 12. Mhubiri 12 na mstari wa 13 na 14. Mhubiri 12 mstari wa 13 na wa 14 anasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote, yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa ni baya. Yote haya Mungu atayaleta hukumuni. Wakorintho wa kwanza sura ya 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 5, anarudia tena wazo hilo hilo vizuri tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 5 anasema, basi ninyi msihukumu kabla ya wakati wake, acheni mpaka Bwana atakapofanya nini? Atakapokuja. Paulo hapa anaeleza kile ambacho Yesu Kristo alikiwafundisha pia, akasema msihukumu, msije mkafanya nini? Mkahukumiwa, kwa sababu hukumu zenu zinaweza kuwa ni makosa, kwa sababu hamwezi kusoma mioyo ya watu. Ni Mungu peke yake anayeweza kusoma mioyo ya watu. Kwa hivyo msihukumu, acheni mpaka Bwana atakapokuja. Yeye atafichua mambo ya giza yaliyofichika na kuonyesha wazi nia za mioyo ya watu. Nakumbuka tulipozungumzia dhambi ya kwamba dhambi si lazima iwe tendo, dhambi inaweza kuwa tu ni wazo. Wazo kinyume cha Mungu ni dhambi. Mawazo yanaweza kufichika kwa mwanadamu asiyafahamu, lakini mbele za Mungu hakuna kinachofichika. Kwa hivyo ngoja hukumu usifanye mpaka yeye ajaye mwenye uwezo wa kufichua hata yaliyo katika mioyo yetu. Yeye hukumu zake zitakuwa ni za kweli. Mathayo 12 mstari wa 36. Mathayo 12 na mstari wa 36 anasema, basi nawaambieni, siku ya hukumu watu watapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa wanalosema. Maana kwa maneno yako utafanya nini? Utakubaliwa kuwa mwadilifu, na kwa maneno yako utahukumiwa kuwa huna hatia. Kwa hivyo utakuta ya kwamba ndio maneno yako, matendo yako yatachukuliwa ndio, lakini yakionyesha tu ya kwamba je, umempenda Mungu kweli kweli au ulimpenda Mungu kwa maneno peke yake? Liko wazi katika Yakobo sura ya 2 na mstari wa 10. Katika Yakobo sura ya 2 na mstari ule wa 10 liko wazi ya kwamba kitakachokuwa kigezo wakati wa hukumu ya Mungu tumepewa. Anayevunja amri moja wapo, anasema Yakobo, ya sheria, atakuwa na hatia ya kuvunja sheria yote. Maana yule aliyesema usizini alisema pia usiue.
Kwa hiyo hata ikiwa hukuzini lakini umeua, wewe umevunja nini? Umevunja sheria. Hii sheria anayoizungumza ni ipi inayosema usiue, usiibe, usizini? Ni amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu. Mstari wa 12 wa hiyo Yakobo, hiyo sura hiyo hiyo ya pili, anasema maneno haya: semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya nini? Ya uhuru. Tulipitia hili. Tukasema amri 10 za Mungu ni sheria ya uhuru. Haleluya. Ni sheria ya uhuru. Na hii sheria ya uhuru, Yakobo anasema semeni, ishini, tendeni kama watu mtakaohukumiwa kwa hiyo sheria ya nini? Ya uhuru. Sasa nitoe onyo. Japokuwa hii sheria itatumika wakati wa hukumu, kwa sababu ndivyo Mungu alivyo, tulisema ni tabia yake, lakini ukweli ni huu: sheria na matendo hayo ya hiyo sheria hayawezi kukuokoa. Yatakuwa tu yakionyesha ya kwamba ni kiasi gani kweli umempenda Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo hukumu ni hii. Mungu analeta hukumu. Okay, nirudie hizi habari njema. Ukimkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, gharama yako ya dhambi imelipwa. Kwa hivyo mbele za hukumu hii uko huru. Haleluya. Uko huru. Mpokee Yesu Kristo, ndio namna ya kushinda kesi hii. Halafu jambo la pili ni hili. Kipimo kinafahamika, unakifahamu hicho kipimo. Hakikuwekwa siri. Hapa duniani wanasema ya kwamba ikiwa hufahamu sheria, basi hilo halikulindi. Mbele za Mungu ikiwa hukufahamu utakuwa umelindwa. Lakini ukifahamu ukachagua kutokufuata, hiyo ni juu yako, utakabiliwa na hiyo hukumu. Lakini vipimo vya hukumu havikufichika. Na jambo ambalo ninalileta kama habari njema ni kwamba hakimu naye unamfahamu. Haleluya. Hakimu naye unamfahamu. Yohana 5 mstari wa 22. Yohana 5 na mstari ule wa 22 anasema hivi: tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Mwana ni Yesu Kristo. Yeye ndiye hakimu wako. Haleluya. Ninalipenda sana. Aliyekufia, ambaye ni mwokozi wako, yeye aliyekuumba, amesema tena ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa hakimu wako vile vile. Na ukiangalia katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 5 anasema hivi. Sura ya pili ya Timotheo, ya kwanza Timotheo 2 mstari wa 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Tulisoma hilo jana. Kwa hivyo ukweli ni huu, yeye ni hakimu lakini naye tena ni mpatanishi. Mahakama ya namna gani hii? Ya pekee mno. Unaweza kuiendea kwa ujasiri, unaweza kuiendea kwa uhakika, ukaondoa kila hali ya woga, kwa sababu unamfahamu wakili wako, unamfahamu hakimu wako, unaifahamu kipimo kitakachotumika katika hukumu, una yote unayoyahitaji, na unaweza ukatembea kwenda kwenye ile hukumu ukiwa umeweka mkono mfukoni kwa ujasiri kabisa ya kwamba ikiwa nimempokea Yesu Kristo, wapendwa, mimi ni mshindi kwa jina lake Yesu Kristo. Wewe ni mshindi kwa jina lake Yesu Kristo. Hili jina si la kuchezea, hili jina si sawa na wanadamu wengine wowote, ni jina lililo juu zaidi ya majina yote. Na hivyo unaweza ukaendea hukumu hii kwa uhakika kabisa. Ninamkumbuka Samueli ambaye kisa chake ni cha pekee sana, nilipokisoma kilinifurahisha cha kweli. Samueli alikuwa ni kijana ambaye alikuwa katika mazingira ya kufahamu neno la Mungu, lakini alipokuwa umri fulani akasema neno la Mungu niliweke pembeni, akajiunga na genge fulani baya. Ikatokea usiku mmoja wakaua walipokuwa kwenye jitihada za kufanya uhalifu. Miongoni waliokamatwa Samueli akawa amekamatwa. Wakashtakiwa, Samueli akahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Samueli alipokuwa gerezani alisumbuka sana mawazo yake, akataabika ya kwamba nitafanyaje nini, mbona niko gerezani sasa, maisha yangu yamekwisha, nimeharibikiwa na nini. Wakati fulani akakumbuka ya kwamba mama yake alimwambia ya kwamba ukiwa kwenye matatizo omba, Mungu atakusikia.
Akapiga magoti, akaomba, akasema, Mungu wa mama yangu hapo mbinguni ulipo, ninaomba unishushie bunduki, nivunje milango, nitoke humu gerezani. Alipoondoka bunduki haikushuka. Akangoja siku mbili tatu, bunduki haikushuka, na moyoni mwake hapati amani yoyote. Akaamua tena, nitafanya nini? Akatafuta msaada wa mchungaji, Mchungaji Fago, ambayo wengine mmesikia habari zake. Fago akaenda, ndiye akawa akimhudumia pale kwenye jela anapongoja kufa kwake. Siku moja fahamu zake zikamwijia, tatizo si gereza, tatizo ni yeye mwenyewe. Akasema, la, nitamaliza mambo yangu na Mungu wangu. Akapiga magoti, akamwomba Mungu, akasema, nisamehe dhambi zangu na uhalifu wote niliofanya. Hicho ndicho kifungo kikubwa katika maisha yangu. Ninaomba kwa damu yako upate kunisamehe. Aliposema amina, kisa kinaeleza ya kwamba Samueli alisikia ni kama mzigo mzito umeondolewa katika maisha yake. Akajisikia huru. Haleluya, huru, kwa sababu ulio mzigo umeondoka na umeondoka kabisa milele. Samueli kuanzia hapo uso wake ukajaa furaha. Kila Fago akija anakuta Samueli ana furaha, ana furaha. Siku ya kunyongwa kwake Fago aliitwa. Alipoingia tu kwenye chumba chake akamkuta Samueli anatabasamu kubwa na anaimba moyoni mwake. Mchungaji ana huzuni, akamuuliza, lakini kwa nini wewe uko hivi? Akasema, Pastor Fago, mimi na Mungu tulishamalizana. Kwa hivyo ninaweza kukiendea kifo kwa ujasiri kwa sababu ninakwenda kulala. Waliongozwa kwenda mpaka kwenye chumba cha kunyongwa. Samuel akawekwa kwenye kiti. Kwenye kiti alipokuwa akingoja dakika ifike, alikuwa anaimba. Anaimba kwa ujasiri. Amemaliza na Mungu wake. Aliagana na Pastor Fago akimwambia, natarajia kukuona asubuhi ile. Unaweza kuikabili hukumu kwa ujasiri huo huo wa Samueli.
Tunasongwa na dhambi, majaribu ni mengi katika njia ya kuelekea mbinguni, lakini Bwana Yesu ni kiongozi wetu, kwa uwezo wake tutafika. Kitambo tutakutana katika mji wake Bwana.
Tutaimba
Habari njema za ushindi, jinsi Yesu alivyotukomboa.
kitambo
Kitambo tutakutana katika mji wake Bwana.
katika, tutaimba
Habari njema za ushindi, jinsi Yesu alivyotukomboa.
Twayasumbukia sana mambo ya maisha, tule nini, tuvae, tunywe, tukae wapi? Lakini Bwana Yesu ni kiongozi wetu, kwa uwezo wake tutafika.
Kitambo tutakutana
katika,
katika mji wake Bwana.
tutaimba
Habari njema za ushindi, jinsi Yesu alivyotukomboa.
kitambo
Kitambo tutakutana katika mji wake Bwana.
katika, tutaimba
Habari njema za ushindi, jinsi Yesu alivyotukomboa.
kitambo
Kitambo tutakutana katika mji wake Bwana.
katika, tutaimba
Habari njema za ushindi, jinsi Yesu alivyotukomboa.
Je, utampatia Yesu maisha yako kwa sababu unahitaji safari ya maisha yenye uhakika na mwisho wa uhakika? Saa ndiyo hii. Mwambie Yesu, chukua maisha yangu, unitawale leo na siku zote za maisha yangu. Nafanya uamuzi mbele za Mungu wako ya kwamba sitakuacha, sitakuacha. Njoo mbele za Yesu Kristo katika vituo, kutana na viongozi. Toa maisha yako, tuna ubatizo mkubwa juma hili. Toa maisha yako kwa Yesu Kristo. Usiache, kwa sababu halina gharama yoyote. Ni kuja tu kwa Yesu na kuambia asante ulichonifanyia, ninakukumbatia kama unavyonikumbatia, nitatembea pamoja nawe. Tuombe. O Mungu uliyetupenda kuliko siku zinazotosha kuelezea upendo huo, tunakuja kwako tena jioni hii ya leo, hapa Rongai, kule Hedaru na pale Kinshasa na katika kona zote za bara hili, mahali ambapo tumekuja mbele zako. Hatukuja kwa maonyesho, tumekuja kwa sababu tumepondeka pondeka, tumepigwa pigwa kila upande na tunatafuta mahali pa kukimbilia, na ni kwako peke yake ndipo mahali tumeona faraja ya kweli. Tunakuja, tunaomba utupokee, utusamehe dhambi zetu na kuondoa uchafu unaosumbua maisha yetu, uchovu ambao unaharibu raha ya maisha uliyokusudia. Na ninaomba sasa Bwana, wale wote wanaojitoa mbele zako siku hii ya leo wakisema nitatangaza imani yangu kwa Yesu Kristo kwa wazi kwa njia ya ubatizo, ninaomba uwapokee maamuzi yao. Wanapobaki katika mikutano hii wakihudumiwa, waandalie katika mioyo yao kwa kuwapatia amani kubwa itakayoleta mabadiliko makubwa katika maisha yao. Na unapofanya hilo tendo la kuwazaa upya katika mioyo yao, ninaomba ya kwamba miili yao yenye kusumbuka na kutaabika na izaliwe upya tena, ili furaha yetu ya tumaini hili la safari ipate kuwa ya uhakika siku zote za maisha yetu. Na kwa leo tena tunasema asante Bwana, jina lako litukuzwe. Wabariki wote sasa wanapotoka na kuondoka, twaomba kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Nabarende, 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 aso bogima waino, aso bogima waino, ase chisemi chaino, ase chisemi chaino, ase chigasi chaino, ase